Good morning, good morning, good morning, good afternoon. This is Teketeke Nation Live, and we're here to talk about things that are very difficult to achieve in life. And the many barriers, the many hindrances that block us from attaining different goals that we aspire to attain in our lives. But this story is deep because this is someone who was on this show. We had a long conversation, and that time, my brother was going for the MCA seat in Githioro Ward, kule Nyandarua. And today he has come, not just as an aspirant, lakini mheshimiwa. Honorable Isaac Mbae. Vipi kaka?
Asante sana. Yes, bwana Asante.
Uko salama? How does it feel kukuwa mheshimiwa?
Ah, it is good. My friend. Very good.
Very good.
Yes.
Karibu to our viewers, introduce yourself.
Yes.
Labda kuna wale walikuona last time wamekusahau, uambie wewe ni nani na uongeze honorable.
Yes. Yes. My name is Isaac Mbae Kamau. I come from Githioro Ward. Githioro Ward is in Nyandarua County, Kipipiri constituency. I am now an MCA, so I'm an honorable member. Mtu anachukua mshahara sasa. And I'm very proud of that. And now I am one of the UDA candidate. I was a UDA candidate. So I am one of the mfano ya bottom up.
Bottom up.
Kumaanisha ya kwamba umetoka chini na unapanda tu.
Umepanda.
So mimi ni mmoja wa hiyo bottom up.
Asante.
Yes.
Hii issue ya wewe kutaka kuwa MCA ilikuja kwa mind yako lini ndio uka aspire that nataka ku MCA?
Yes. It started long time ago. Na sikufikiria nitakuja kusimama wala nitakuja kuwa kiongozi. Lakini katika safari ya maisha kuna watu wananena yangu mpaka na Mungu na anakuja na kupea ujumbe. Na naweza sema one of the person mwenye aliamshwa na Mungu na ndoto alikuwa ni brother yangu. Na akakuja akaamsha bibi yake akamwambia, nimeona ndugu yangu nikijaribu kumfikia bodyguard walikuwa wamemzunguka sana.
Akiwa
Mpaka yeye alisema hapana, wacha huyo nisalimie, ni brother yangu.
Ndio brother,
Hiyo ni kumaanisha kwamba alionyeshwa uongozi na akaniambia.
uongozi fulani.
Na ingawa yeye anaitwa Joseph, na hakufanya nini, hakukasirishwa na lile jambo.
Asante.
Yes.
Sasa in terms of yeye ameshaona na wewe, just briefly considering your education background, ili kuchukua muda gani ndio ukaweza kujivuta finally ukasema hii kitu uko ready kusimama?
Yes. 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 Number one, nimetoka kwa familia ambayo haikuwa na nguvu wala uwezo kifedha.
Kifedha.
My dad is a Bible reader, ni msomi sana wa Biblia. Ameokoka sana. Ile ya kwamba natamani kuwa kusoma Biblia kama yeye. Manake hata akikula sapa lazima asome Biblia. My dad aliweza kusoma na akaenda Nyandarua High School na hakumaliza.
Oh,
So alifika mahali fedha ikakosa.
Oh, okay.
My older sister naye akastruggle along the way mpaka my dad akaniambia nirudie shule apate pesa, akakuwa hana uwezo wa fedha. Sasa vile nilirudia nilipata akona maskini kushinda last year.
Go.
So hata afadhali yake aliniambia nirudie.
Kwa sasa hukutoboa kumaliza.
Sikutoboa. So ni kutoka hapo nikaambia mzee siwezi kaa nyumbani. Na my mom akaniambia niende pale mahali inaitwa Endarasha Nyeri. So pale nilienda kufanya vibarua kwa sababu nilikuwa naona tuko na shida nyingi,
So hizo barua za shamba ama
hata hakuuza shamba manake hakuwa amepewa na shosho.
Oh, okay.
Unajua yeye ni the only son wa grandmother, so hana baba. My grandfather died in 1964, so hata mimi simjui. So amelelewa na single mother. Na shosho hakumanage kuuza shamba manake nasikia wakati huo eka moja ilikuwa inatoka sijui 500.
Aha.
So hangeuza juu aliona hiyo ni pesa mingi kidogo sana. So nimeenda huko Nyeri. I thank God sikujiingiza kwa ulevi some other characters.
Kwa bad groups.
Ninakuaga na a very choosy person. Mimi nikijua tunaenda safari hii nione ile unanielekeza ni mbaya, sitakuchukia, lakini wewe utapata unaenda peke yako, mimi ni kwa ingine.
Una avoid.
So nilienda huko nikafanya vibarua. I thank God kwa watu wa Nyeri ya Endarasha walinipea vibarua sana.
Barua za kulima ama?
Kupanda vitunguu bwana.
Oh, kwa sababu
Hiyo kazi ni ngumu, nimepanda vitunguu, nimelima viazi, cabbages, nimefanya hiyo kazi, I've done all that. Then I had my uncle, akanitia kazi ya shamba boy Nanyuki. So I was employed as a shamba boy somewhere na kwa mkuu wa mmoja, jamaa mmoja alikuwa mkubwa wa jeshi.
Nanyuki pale.
Kwenye Nanyuki nikafanya, kwa nafanya na Air Force. But alifariki. So nikafanya huko kidogo.
I believe in transforming from one thing to another. I don't believe kusettle mahali pamoja.
Kukaa tu pale uko comfortable.
Yes, I don't, I'm not the kind of person who will be comfortable somewhere for so long. Mimi najuanga if I'm doing this one, then I have to move to something else.
You need to quickly.
So nikatoka Nanyuki, nikarudi ushago tena, kalima mahindi. Kalima mahindi, nikakuwa employed kwa hoteli moja hapa Kayole.
So na hapo mambo ya masomo ume give up, machana nayo.
Sasa sisomi. Manake sasa ujue nikikwambia niko Nyeri ni mwaka inaonga huko.
Kutafuta pesa.
Nikikwambia manake my sister alikuwa form 3 na tena mzee amelemewa tena.
Oh, so ukaona tu wewe umefocus kwa hizi barua.
Sasa wacha mimi nijifanye vibarua zangu.
So ukatoka aje pale sasa ushago ukakuja Nairobi?
Yes. Sasa nikaajiriwa na my uncle hoteli moja hapa Kayole. Alikuwa ananilipa 1500 per month.
Hapa Kayole.
Yes.
Ah, 1500 per month.
Yes, ninakula na niko na mahali tunalala vijana kama 10. Sasa tunalala na shift, wanne usiku, wanne mchana.
Ehe. Aha.
Sasa nikafanya mwezi mmoja na I think one month. Nikamwambia mimi nimeona siwezi tajirikia hapa. So nikarudi nyumbani nikavuna mahindi. So vile nilivuna mahindi, Mungu alinibariki nikapata 11,000.
Ehe.
Nikaambia yes, pesa mingi bwana.
11,000 zimeshikana. Ehe. Ehe.
Umezoea kulipa 1500 per month, then umepata 11,000 imeshikana, na hiyo ni kwa mwaka, kwa sababu mahindi ya kwetu kuna baridi sana, it takes a lot of time.
Also inachukua time.
So nikakuja Dagoretti, a place called Dagoretti Corner, Ngong Road.
Hapa Ngong Road hapa.
My uncle, na I really like him, anaitwa Mr. Jogona, alikuwa na ka kiosk, but now is now a big investor, ako na matinga ya kulima barabara huko. So hata yeye amegrow sana.
Oh, okay.
Manake nilimpata na kiosk. Hakuniogopa kunihandle, na that's why ninasema usije ukakuwa na ugumu wa kushika mtoto mkono, hata kama ametoka kwa maskini, anaweza kuwa ni kitu baadaye, huwezi jua.
Oh, Huwezi jua.
So mimi nilikuwa hapo na nilikuwa nalala kwa duka.
Also unalala kwa duka usiku.
So sasa nilikuwa nalala kwa duka bwana. Panya zilikuwa zinapita zinaanguka zinaangusha vireti za soda. Vile napangangana huko na vireti za soda nikiwa ndani yake, lazima ulikuwa kamtaro, yani duka hapa nyuma kuna kuanga na kastore.
Ehe. Ehe. Ehe.
So unaangusha mattress hapo. Sasa tunalala hapo. Kitu yenye sikutupa ni mkate yenye imepitwa na panya katikati juu hiyo lazima ningekula mahali panya haijagusa.
Ehe. Yeah.
Maana yake hiyo ilikuwa ni kitu mzuri sana. Siwezi tupa mkate na nimetoka ushago.
Ushago shida, umeunda 11,000 kwa mwaka.
Hapana mimi.
Ehe.
So then nikajifunza driving
Hapa sasa ndio tukono ukafanya driving.
Dagoretti Corner with that 11,000. After that nikaambia my mom, hii pesa nimemaliza kujifunza driving, nimetumia 9000 na siwezi rudi nyumbani. I think aliniongezea kitu 2,000 kama sikosei. Nikaanza kufanya hawking, nikanunua zile tile, zile cover za steering za magari, nikahang kwa mikono, mapadlocks.
Oh, So uko na driving license na umeanza sasa hawking.
Yes, manake hakuna mtu angekuajiri immediately. So nimezunguka, nimezunguka, Dagoretti Corner nimezunguka.
Kwa hizi barabara tu kwa jam.
Hey! Sasa mayani kwa kanikombolea kanyumba ya 400 na hapo makuku na choo. Na ni vizuri sana manake alinipea kitanda ya chuma. So nilikuwa nalala hapo. Manake sasa naye duka alitaka kuipanua kidogo.
Oh, okay.
Na alikuwa ananilipia. So nikafanya kazi ya hawker kama miezi 3. Hiyo kuuza hizo ma.
Hizo ni watu wanauzanga kwa jam hizi.
But along the way nikarealize there is music ambayo unanunua moja na 20 unauza 100. Na sasa wakati huo ndio watu wameanza kununua hizi cassette zinaitwa VCD, MP3.
Ehe. Ehe.
Ah, hapo hapo nikajua hapa kuna biashara. Nikafikiria zile vitu zingine hata sijui ziliendaga wapi.
Ukafocus sasa kwa hizi ma CD.
Nikaenda town na thao mbili. Nikaonyeshwa na rafiki yangu, niko na marafiki wangu wawili, mmoja anaitwa Beatrice na mwingine anaitwa Joe. Wakanipeleka town, downtown, sikuwa najua Nairobi vizuri. Hapo hapo nikaanza kuuza music CD, my friend.
Hizo CD sasa.
Kumbe pesa ilikuwa imejificha hapo.
Oh, ukapata kupata 400.
Ninaishi nyumba ya 400, ninauza CD. Najua ulikuwa unapata matajiri.
Wanataka music kabisa.
One of my customer was Gitobu Imanyara. Nilikuwa nampata mahali panaitwa Tankard, ananiambia, "Hawa kijana, uko na country music?" Namuuzia kama za 2,000. Hapo kwa hiyo 2,000 mimi niko na faida 1,800.
Oh, hizo vitu kuchukua ilikuwanga cheap.
Si umechukua na 20 bob, umeuza 100, zinakula faida kubwa sana.
Ah, aha. Ilikuwa biashara poa, ha?
Nilikuwa nazunguka kwa magaraji wapi nauza hiyo. Number one, sikuwa nimeoa. Number two, sina girlfriend. Number three, naishi nyumba ya 400.
So ika change life sana.
Kwa hivyo mimi nilikuwa na save. I bought first car when I was 20 years old.
Also from hii mambo ya ma CD Uka proceed ukanunua gari yako.
Yes. Nikanunua gari. Sasa si 2007 imekuja na kumekuwa na furugu. Sasa nikaona sasa kazi wakati nimenunua gari, kabla ninunue gari, nilifungua duka ya electronics ya kuuza vitu za stima. Nilikuwa najiita Kilowatt. Nikasupplyia watu hivi hivi, alafu vita ikatoka.
Oh, mambo karibu.
Wale watu wangu walikuwa na pesa wamekuwa maskini.
Yeah.
Sasa nikauza vitu za duka na wholesale. Nikabaki bila duka, lakini niko na pesa kidogo. I happen nilikuwa nimeleta my brother Nairobi, nikamwekea kinyozi. Na yeye alikuwa amesave. Sasa naye nikamkopa. Nikaongezea yangu, nikanunua gari.
Sasa okay, wewe ni driver, uko na driving license, umenunua gari.
Yes.
Gari umenunua ufanyie nini?
Taxi.
Okay.
Sasa nikachapa taxi. Taxi nachapa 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 taxi. Inaenda vizuri. Ilikuwa nimenunua Toyota 91 EF5 KH 713Y, niliuza Kisii. Sasa kagari kazuri sana. Nikalimalima nako. Sasa ikafika mahali, unajua, one thing I have realized in my life. Mungu akinitoa level moja nipeleke ingine, napitianga moto. So ilifika mahali my brother ameoa mbele yangu. Niko na tu pesa yake hapa kidogo. Hii kazi haileti faida. Ilibidi niuze gari,
Uuze gari sasa.
nilipe deni yake, nilipe madeni ya watu wengine, nibaki bila pesa na bila gari na bila kazi.
Alafu
Vitu tatu. Nibaki bila kazi.
then umove aje sasa?
Nikarudi Gikomba kununua socks. Nikaanza kuzungusha socks na top za mama.
Ile balance kidogo uanze kuuza sasa hizi masocks manini nini.
Yes, nililipa madeni nikabaki na 20,000. Nikalipa nyumba miezi 2 mbele. Hiyo balance kidogo nikanunua socks na top. Nikaanza kuzungusha tena Dagoretti Corner.
So Dagoretti Corner ndio story yako deep iko.
Yes, that is my story. Yes. Naijua ikiwa slum. Sasa hii naijua ikiwa one of the very vibrant town.
Yeah.
Yes.
Then ukamove aje sasa ndio.
Then, yes. Then from there, my brother na yeye, si yako na kinyozi na inafanya vizuri. Iko mtu alikuwa ananyoa hapo, rafiki yangu sana anaitwa Jeff Numeru. My brother akaambia Jeff, na unajua my brother aliuza gari, alikuwa anafanya nini. Jeff akasema si hata kesho akuja nishikili. Hapo ndio niende kumshikilia Junction Mall.
Also umshikilie sasa, yeye ako na gari yake, wewe umuendeshe sasa hiyo siku.
Aende mkutano. Sasa neema ya Mungu nayo ni ya ajabu. Na that time nime struggle for about 6 months kiasi ya kwamba niko na deni ya nyumba mpaka naenda naambia mwenyewe. Sasa nilikuwa nishakomboa nyumba ya 4000. Nikamwambia mwenyewe fanya hivi. Nataka nikuachie funguo za nyumba. Niende. Sitakuuzia chochote. Nitatoka tu na nguo. Na nitakuachia funguo. Ile siku nitapata pesa nitalipa. Nikikosa wewe utauza hizo vitu. Mpaka TV hakuna kitu itatoka nayo. Sitoroki. Mwenyewe akaniambia wewe kaa mpaka wakati utapata pesa. Tumeishi na wewe na hujashindwa
Kulipa.
Mungu akanipea hiyo kazi. So the lucky thing, Jeff wakati alinipea nimshikilie, hiyo siku nilitengeneza pesa mingi kuliko yenye anatengenezaga yeye mwenyewe.
Also umemshikilia na pesa unampea jioni ni mingi kuliko.
Ni mingi kuliko yenye yeye anafanya. Akaniambia hata kesho amkia. Hapo ndio nilipata. Na kutoka hiyo siku nilimfanyia kazi mzuri na mpaka nikimrudishia gari yake alikuwa amefurahia. Number 2, mpaka sasa hivi he is my friend ambaye ninaheshimu na ambaye siwezi taka kusikia ameenda kwa shida nikose Yes.
Kwa sababu alikusupport pale.
Along the way, when I was working, I was also getting inspired by some of the clients that I'm driving.
Also unabeba watu, unasikia story zao zina.
Nabeba watu. Yes, nabeba watu. They were inspiring me. Dan Kazuku was my customer by then. Mbunge wa Marsabit anaitwa Chachu alikuwa one of my customer. Familia yake ni mimi nilikuwa nabeba. Nilibeba watu wengi ambao I was inspired.
So ukiinteract now wanakuinspire.
Yes, they inspired me. And again, nilitamani sana kusoma. So mimi sikuwa na, I am the only person who anasemaga kuchelewa si kitu, bora ufike.
Ah, bora ufike.
Bora ufike. I don't care kama marafiki zangu walisoma kitambo ama wamesoma sahi. Mimi bora tu I have my own time.
Wewe unakuja kwa time yako.
So along that time nafanya kazi, Mungu amenipea familia, nimepata my wife and nimepata watoto. Mtu mwenye nikimwambia nataka kupanda mlima ananiambia utaweza. Yeah, sio ile mtu atakwambia kwamba wewe.
Also your wife ako supportive kabisa.
My wife oh, very supportive. Nikiambia my wife nanunua V8 ananiambiaga oh yes. Anajua ninaweza.
Just a moment. To our viewers, one of the biggest things I'm picking out of this that many of us, we fail because sisi give up mapema. And from what the MCA is saying is that alikuwa na challenge ya kwenda shule, ameenda kule Nyeri amefanya vibarua, ameenda kule Nanyuki amefanya vibarua, lakini nia yake ndani ya kichwa ilikuwa ni kwamba anataka kuwa successful. And despite the challenges ambazo alikuwa anapitia, still aliweza kujisukuma kuuza hizo CD, kukuwa hawker, kuuza socks na top za wamama with one aim ya kwamba I want to make my dream come true. The fact that kwamba hakuwa ameenda shule na bado anang'ang'ana, clients wake wanamuinspire, it's a big thing. Most of us, we give up too fast, and in the process all our dreams die. I just wish, how I wish that all of us tungekuwa na moyo wa kujituma, being resilient enough, knowing that nitapush, it might take time, but I'll get there. And now bibi amekusupport, ana believe ya kwamba what you want utapata.
Yes. You know the kind of support your wife can only give you and a good wife can give a man, not money. It is to believe in what is in that man.
Yes.
Ukimwambia I go to America, mwambia oh yes, you will go.
Yes. Si hao mabibi wana wewe hata.
Bibi, ukipata bibi mwenye anakwambia huwezi, wewe ujue utakuwa maskini. Unaona? Another thing your wife can support you with is prayer. Anakuombea. A prayerful wife makes family succeed in everything.
So the young couples out here, young men who are getting into marriage, young women who are getting into marriage, this is something you're getting here, that as a couple, we need wives who are supportive and prayerful at the same time.
Yes.
Inasaidia sana.
Sana.
So bibi amekusupport, akakupush.
Anania, nikimwambia ananunua gari, pia oh yes, it is possible. Ati hata wanaume wengine ako nayo. Mbona usikuwe nayo? Tukinunua kwanza tuhame. Yaani anakuencourage.
Yeah, so unaona nitajisukuma.
Najituma kujituma. So wakati nilikuwa nafanya hiyo kazi ya taxi, nilijituma sana. Number one, nilisave.
So unapiga una save, unapiga una save.
Hakuna pesa mingi. Mimi I'm the only person who could queue in a bank with 200 shillings. Yes.
Unangoja uweke hiyo pesa.
Niweke 200 na sitaki kujua wao wako nyuma watasema namna gani. Na ninapiga kelele laini haisongi.
Ni kama uko na kitu.
Ni kama niko na kitu. Kwa sababu ninajua when you save, ukisave uko na nafasi ya kuongezea ile kitu uko nayo.
Yes.
So nashukuru Mungu kwa sababu my wife alini encourage. Nikamwambia nitanunua gari yangu, pia alini encourage. In the meantime, Mungu akanipea a very good client network, companies nyingi, I can mention them, zilinipea, na that's why alinipea. So I feel even in this country as per now, we need to encourage organizations to start implementing their agenda here in Kenya. Manake some people like me singekuwa mahali nimefika kama si organizations.
Also ulipata clients kwa hizi makampuni manini wakupatia kazi.
Yes, nilipata network ya so many clients. Nilikuwa na companies, some organizations like Carbon Zero. Nilikuwa na organizations like Millward Brown, Nokia Kenya, nilikuwa na client huko.
Wanakupea kazi.
You know, my managers wana trust, wananipea kazi. They are now, even today, they are out of country, but they are still my friends. Nilikuwa na some children's home. Have my very good client. They have a children's home in Gatundu. Na pia wameni encourage, they are from America and they have supported.
Yeah, and so my brother mheshimiwa, ume take through the process, challenges ambazo ume go through shule, the background, kukuwa na matatizo ya fedha ambayo ulikuwa nayo.
Yes. Yes.
So ni lini sasa ulipofika mahali baada ya ndugu yako amekwambia ameota ya kwamba uko na bodyguards, ni lini ukaamua sasa unaingia kwa hii race ya Githioro Ward?
Is your word. Around 2014, 2014
2014. That's hapo ndo make decision that naenda kuvie.
nilifikiria tu. Lakini nikajiuliza kama ninataka kusimama, si lazima kwanza basi nisome.
So that time ukifikiria 2014 ya kwamba unataka kuvie, ulikuwa uko na papers umefikisha wapi?
Yes. Yes. Nilikuwa tu ni class 8.
Class 8 in 2014.
Yes. Yes.
Sasa ukaanza kujipanga.
Nikaanza kujipanga, nikaenda St. Paul Clavers, nikaangalia kuhusu, ninapenda I like to do the right thing. Then nikaona Niende institute ingine inaitwa Diakonia, manake ilikuwa karibu, Diakonia Institute. Nikaongea na ofisi na wakasema adult education you can just enroll, usomeange home, unasomea, unaenda class per day like 3 4 hours, then unatumia muda ingine mambo yako, unasoma na una employ a private teacher mwenye atakutake through the process.
Then kuja.
Then you can do it for 2 years. And nilisoma 2 years.
So ukaingia.
Na high school.
High school ukamaliza?
Yes, na nikamaliza.
KCSE ukamaliza nayo.
Yes.
Then ukaproceed tena.
Na nilikuwa pale nyuma nimesoma, nilisomea, kuna subject tulikuwa tunaita BEC, Bible Explorer Club. Tulikuwa tunasoma Biblia from Genesis to Revelation. Nilikuwa nasomea, ilikuwa inajiita Trinity.
Trinity College.
Trinity College. So nilifanya exam through Trinity College. Nilikuwa nimesoma, nilikuwa na certificate ya class 8. Na nikasoma vizuri sana, nikapita vizuri na nikapata a very good certificate. Then combining my grade and my that certificate, nikakuwa nimekubaliwa kufanya diploma Pan African Christian University ya Community Development and Social Work.
Social work.
I'm already a student there.
Also hiyo unasoma sasa.
Nilikuwa nimemute nimalize campaign.
Because ya campaigns.
Yes. Sasa ndio ninaanza kuendelea this September. And I believe nitamaliza very soon.
Utamaliza. So unajua kuna watu wengi wenye hapa nje wana hawaja, vijana just your age, wenye wanasema ya kwamba, oh, sikupata chance kupelekwa shule, wazazi wangu hawakuwa na uwezo.
Yes. Yes.
Unaweza waambia aje?
Naweza waambia, my advice to young people, and especially to those people who say that I didn't make it or my parent hawakunisaidia, I have just a small advice. Start there.
Anzia hapo.
Start there.
Mahali uko, kile uko nacho, anzia pale.
Yes. Yes, because unaulizangwa, unajua if you read the Bible, Moses aliulizwa, "What do you have?"
Inawezekana. Yes.
What do you have?
Have.
Alikuwa na stick. Nawe sasa unaulizangwa umefanya nini basi kubadilisha? Mimi naulizanga mtu, wewe umefanya nini? I have been advising young people. Nawaambia now umepata degree. Umerudi mashinani. Mzazi amekusaidia, amekupea degree. Umerudi mashinani. Yule mtu tu unaona anaweza kusaidia ni the neighbor mwenye ako Nairobi na mwingine mwenye ako Nakuru. Lakini manake uko na degree, hauwezi jitoa, umeitiwa kazi ya car wash Nairobi. Hey,
A degree?
with a degree nikafanya kazi ya car wash. With a degree nikauza matunda highway na Uhuru Highway, haiwezekani.
Unaona haiwezekani.
But for me, that is the only place where you can find a different person mwenye anaweza kushika mkono akuingiza mahali huwezi ingia.
So tuanzie pale chini, but tujikaze, tujipush.
Yes. Ujikaze, uweke kitu inaitwa pride chini.
Chini. Okay.
Wacha sasa kuona watu wenu watakuona ukiwa na wa aina gani. Wewe ona maisha yako itakuwa namna gani. When I was working as a hawker, one of my customer that time was Gitobu Imanyara. And you know Gitobu Imanyara that time was a member of parliament, and he was a very powerful a lawyer again, very powerful in the government of Honorable Kibaki, His Excellency Honorable Kibaki.
Lawyer.
Aliniulizanga, "Na wewe kijana, you look very nice. Umesoma mpaka wapi?" Sijui kama in future naweza pata nafasi nimwambie aliniinspire.
Also ikakuchallenge.
Manake alikuwa anataka kujua nimefanya nini, anitafutie kazi, anipee kazi ingine.
Akusaidie.
Yeye hajui, lakini mimi najua. Aliniuliza nimefanya nini. Hiyo ilikuwa inanionyesha kwamba kama ningemwambia nilikuwa nimefanya degree hii ama master hii, akaniambia, "Ah, bring your papers."
Ama some diploma ange.
Do you get my point?
So lakini ukabaki tu pale.
Ukiwa mtu wa kawaida pale mashinani huwezi pata nafasi ya kupata that money.
Huwezi. Lakini ukuja hapa nje, of course exposure.
Lakini ukikuja hapa nje, exposure hiyo ni very important. Wakati nafanya hiyo kazi ya hawking, I was interacting with wealth people, well people working, they were working in managers in banks, some other very big corporate guys. Ningekuwa nimesoma, wangenielevate.
Wangekuelevate.
When I was working as a taxi driver,
Umemeet watu.
wale watu nilikuwa nakutana na wao wakati huo, they are big men, very big men. Yes. Mimi I was driving akina Julie Gichuru, I was driving akina Catherine Kasavuli, they were my friend. Yeah. I used to drive them. Meaning kama ningekuwa nimekosa kazi kwa sababu ya masomo, ningewaambia.
Na ungepata mtu wa kusaidia.
Na unajua these people are very good, they don't trace my record.
Wanaona a good driver, trusted, akiniachia pesa yake hapo na leader, akiniambia ingia mahali fulani, ninaingia, ninamheshimu, anaona a trusted. Interview haikuangi ni makaratasi. Interview starts where you are, whether you are hawker, whether you are taxi driver. Hapo ndio unakuaga sasa mtu anasoma, anaanza kukusoma na huyu mtu character yako ndio ni define the kind of person you are.
Anakusoma, kulearn character polepole. Na sasa uliposema unaenda kuvie kiti ya MCA na kuna wenzako, your opponents, maybe waliona wako na masomo zaidi kukushinda, wako na nini, ilikuwa aje kwa ground?
Yes. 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 Number one, again, ile the most sweetest fruit grows in a very thorny tree.
Yes.
Inakuwa kwa ile miti iko na miba mingi vizuri sana.
Iko na miba sana sana.
So when they were going telling people ya kwamba Mbae hajasoma, msimchague. Na mimi niliambia watu, mimi siwezi cheza na watoto wenu na masomo. Kwa sababu moja, my dad ako na umaskini, angeweza kunisomesha.
Akupatia nafasi.
Meaning mimi ndio nimejisomesha secondary. And I'm proud of saying that loudly. Nimejisomesha high school and I'm proud of the way I am. Meaning mtoto wako hata kama umemlea na shida, si kumaanisha hawezi, kuna mahali hawezi fika kwa sababu umemlea na shida.
Anaweza fika mahali.
So naambia watu hivyo na ground ikakubali.
Na ground ikakubali.
Na ninawaelezea, nawaambia hata msishinde mkisema sijasoma, wacheni mimi niwaelezee mahali nimesoma na mahali nimejisomesha.
So haukuichukulia kama weakness ikakuweka chini ukaona sasa wewe siwezi?
Yes. No.
Mwenyewe uliji explain out, si kusoma because of these reasons, but nimekuja.
Yes. Yes. You know one thing in life, kila mtu ako na weakness.
Yes.
The only thing inakusaidianga ni kujikubali na hiyo weakness yako.
Yes.
Sawa sawa? Kuna mtu anasema ya kwamba nimesoma, lakini analala kwa mtaro, ni mlevi. Masomo hiyo inamsaidia kwa mtaro? Hapana. Atabaki tu kuongea na kizungu, na kizungu mingi, lakini ni bado ako kwa mtaro.
Yeah. Kwa mtaro.
Lakini amesoma.
Amesoma.
Kuna mtu anasema I'm a very good driver, I have a license of 10 years, lakini hata hajai drive hata pikipiki.
Ana.
Lakini kuna mtu mwenye hata anaongea na mikono, lakini anasukuma lori ya miguu 24.
Yes.
That is the kind of inspiration naweza taka ingie kwa mtu. Haijalishi your background, haijalishi vile watu watakubeba. I know you yourself, you have been my mentor. And I can say in front of this camera, you are. Wakati nakwambia narudi shule, mkiwa na rafiki yangu mwingine anaitwa Catherine Royo, rafiki yangu sana.
Thank you.
Mnaniambia, "Yes Isaac, you can." That you can message imeniingia sana.
So guys, I met Isaac a couple of years ago. Today that time he was Isaac, and he was our office driver that time. And he had this ambition ya kwamba angetaka kurudi shule. And many times we had discussions about Moses, niko na certificate ya class 8, ningependa kugrow nifike mahali. And from the different chats we had, he went back to school, high school, akaregister, akapambana, akasoma with the challenges because he had a family, he had to provide, anaenda kazi, kibarua kuhustle, akabambanya, and he did his form 4. He managed to finish, ameng'ang'ana mwenyewe, amerudi college, ameng'ang'ana, and today he is the MCA elect of a ward in Nyandarua County.
Yes. Yes.
This is big. It only demonstrates that whatever unataka kwa maisha inawezekana.
Yes.
Sasa wewe umeshapigiwa kura, ukaona kweli watu wamesema ni wewe. How did you feel ulipoona kweli wanaku announce na ukapatiwa certificate ndio hii?
Nikikurudisha nyuma, nilisimama, nilivie 2017.
Oh, okay, 2017 ulivie.
Yes. But nilijua a long journey start with one single step.
Yes, a single step.
So my mind niliniambia nitaanguka.
But at least watu wajue.
Lakini nilisimama na nikachaguliwa vizuri, I was number 4. If I'm not wrong, yes.
Also 2017 ulivie, ukaona nomination ukiwa number 4.
Nomination. I think I was number 4, yes. Yes. And ya Jubilee.
Nomination ya Jubilee that time.
Na nomination ni karata ya pata potea.
Hatari.
Ni bora tu ushike hiyo certificate, huko kwingine uvuke. Manake hiyo ilikuwa na utapeli, lakini hata kama ningetapeli mwenyewe ningeshindwa, manake sikuwa nimeenda juu sana. So nilielewa kitu ya kwanza nilikubali nimeshindwa. Kitu ya pili nika evaluate makosa yangu.
Uka learn your mistakes.
Nikaanza kuimplement kutengeneza mambo yangu.
Ground sasa.
Sasa 2018 mwezi wa around 2018, 2017, 2018 there, nika decide kutembeleanga watu.
So ukarudi kwa ground.
Sasa nilikuwa nimejipea program. Per month nilikuwa naenda mara mbili. Nikisikia kitu ninaenda tu, hata kama na sikuwa na pesa. So hata kama ni moja tu per month.
Matanga nini huko?
So watu wanajua mimi sijawaacha. Manake nilitaka tena kujua sana. In fact hata afadhali venye sikuchaguliwa 2017, sikuwa najua shida za watu.
Also hii ikakupatia room ya kuunderstand watu vile wako.
Sikuwa najua barabara vizuri. Yes. So nilianza kurudi once, once, once. Hata nikienda sipewi nafasi manake it is not time for politics.
Bado.
So hata nikienda naenda tu watu wanaona niko huko nasalimia salimia watu.
Then watu wanaanza kujua kuinteract na wewe.
COVID ikaingia, ikatufungia tena. Tena hiyo ikatupea break ya kwenda huko. Sasa sisi tulipewa wote. Kwa hivyo hakuna mtu ungesema ako huko na yeye huko.
COVID ikazuia kila mtu.
COVID ilitukosea, ilitufunga sisi wote.
Yes.
Then 2020 nikaanza kujipea mara nne kwa week. Ninatembea, nikikosa pesa ninachukua matatu, ninateremka. Then 2021 tukahit ground. Then nikakuwa inspired na unajua nasemanga politics is like a church.
Yes.
You can decide to go to Catholic because you are okay with that.
Ama ACK ama whichever.
Mimi napenda kufunga kitambaa mkulino na I'm okay with that. So mimi nika decide to join my president, the hustler, that man nampenda sana.
The hustler, the hustler nation.
Nikaingia kwake. A man who can encourage you that you can start zero na ugrow.
Now rise.
Napenda sana kusoma historia.
So DP, the president elect Ruto aliwa inspire.
DP is my, naweza sema is my inspired me a lot. And aliniinspire na nini? Siku moja alisimama kiti kwake ya ubunge na akasimama na Moi was president na aliwin.
Well, yes. I could, yes. Against Wisha Moi.
You can imagine winning against the president of the day kwake, na anasema ni wewe na wewe una shida na wewe ni kimutu hakuna.
Yes.
Kwanza wewe hakuna kwa sababu umetoka shule una.
Yeah.
That is the kind of person aliniinspire.
So you can inspire.
Nikajua, oh, kumbe hata mimi na uwezo. So nimeenda kwake, nimesikiza akiongea na akasema nyinyi wote ni viongozi. Sasa na wananchi ndio wataamua wewe ni nani kwao. Mimi naona mkiwa viongozi, lakini wewe rudi kuko uongee na wananchi.
Ongea wananchi waamue ni nani.
A good guy mwenye anakwambia kuja upigwe picha na mimi. Kama utapigwa picha na mimi ushinde, wewe kuja upigwe picha na mimi ukashinde. I'm the only person mwenye anasema jichagulie. He is not pushing you to vote for, hakulazimishi, anaambia wananchi chagua mwenye nataka.
Hakulazimishi.
I work with him. Nilimpenda sana. So niliingia hiyo chama na nikakaa hapo, nimeuza chama. Nimeuza chama mpaka wengine wakanunua uoga. Wakatoroka kwa hiyo chama, yaani wakaondoka kwa chama kwa sababu wanaona mimi kama niko na certificate.
Aha. Oh, ile oh, ilikuwa before nomination.
Na nina yeah, before nomination. Hey bwana. Wanaona nimejituma kwa chama kiasi ya kwamba mtu anafikiria kukuja kwa chama anasema wanaona kama niko nayo.
Ulishapewa certificate kitambo. Aha.
Na unajua politics ni kuuziana uoga.
Yeah. Aha.
Kwa hivyo nitakwambia niko nayo.
Aha.
Na sina. Nilienda nomination kama watu wengine.
Aha.
Na nilikuwa naomba sana nisiangushe kwa sababu nilikuwa nimekimbishwa.
Ehe.
So after that nomination ndio nilipata stress.
Nomination ukawin.
Nilikuwa na lot of stress kwa sababu the incumbent, the former MCA, they were, no, they were campaigning against me.
Wote walikuwa the same party. Oh, okay.
And I tell them even their faces that they campaigned against me not because they hate me, but because they wanted a weaker candidate.
Yes.
But again, God gives me that chance to be a winner.
Akafanya makeke. So ukawin nomination.
When I won that nomination, nikarealize, oh, now I can win. Kumbe kuna venye naweza kuja number one.
Inawezekana kumbe.
Sasa tena nikajiamini.
Ehe. Ehe.
I thank God kwa sababu aliniprovidea wakati niko naenda chini, marafiki they chip in, wananisupport. Naamka asubuhi napata mtu ameniwekea 5,000, 2,000, 4,000, 10,000, napata mafuta kila siku ya kusonga. Na ninashukuru sana.
Because inexpensive kurun a campaign.
I really thank God for those who a lot. Ilifika mahali nilifanya hesabu nikaona per week natumia 120,000.
So one week 120,000.
Yes.
Pa.
Pap. Magari nakunywa mafuta, iko mafuta lita moja ni karibu 200. Unaweka gari mafuta wiki moja 10,000 inaisha. Na wodi yetu ni kubwa, manake unazunguka mbali. Then from there uko na vikundi za wamama, uko na vikundi za wazee, uko na vikundi za vijana.
Unatembelea watu youth wote unatembelea makanisa wapi?
Ukienda pale mkono mtupu haurambwi. Harambee, fundraising za church unapata 8 Sunday moja. I am the only person who could manage all of them. Na kila fundraising lazima utoe.
Wache kitu.
Na uende. Kwa hivyo unakimbia kama network.
Ehe.
Unaanza, mimi nilikuwa nasoma church saa 1, saa 2 asubuhi niko kwa Catholic moja labda.
Oh, so utoke uende hizi zingine.
Uende ingine na unaenda church unaongea na mchungaji na kuja dakika 10 nikitoka. Tumesumbua wachungaji. Thank you so much, men of God.
Ehe. Ehe.
Wenye tumesumbua.
Waliopatia nafasi.
Manake mkiniita lazima ningekuja, singetumana.
Ehe. Ehe.
Mimi mwenyewe lazima ningekuja.
Ukuje.
Lakini ikifika lazima angenipea nafasi nitoe niende.
Ehe. Ehe.
Na hiyo ni kitu mzuri.
Na sasa siku uliona sasa kura imefika na umepiga, watu wamesema ni wewe, certificate kwa mkono, hiyo siku ulisikiaje?
Yes. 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 Sasa mimi Mungu anapeaga mtu amani. Si nilikwambia nilikuwa na waombezi. Waliniambia wewe ndio unashi. So mbona ukiambiwa umepona na usije ukishinda ukiguzaguza mahali ulikuwa na kusikia uchungu? Si wewe uamini umepona na usoke.
Yes. Ehe.
Sasa mimi moyo wangu ulikuwa na amani na shida.
Ehe.
I am winning.
Ehe.
So niliamka asubuhi, we prayed. In fact my son prayed, ndiye aliongoza maombi. Kaenda nikapiga kura. My sister, she's a very prayerful. I make sure ndiye the voter number one kwa hiyo polling station, akanena baraka za Mungu pale.
Akakuwekea. Ehe.
Akakuja. So we prayed.
Aha.
So then from there mi nilizunguka polling stations nyingi. Kifika saa 10:30 nikalipa all mobilizers, all agent.
Watu wako.
Then nikaenda hoteli ya rafiki yangu mmoja inaitwa Divin, iko pale mahali panaitwa Ndunyu Njeru. Is also my good friend and also my advisor, ameni advise sana kuhusu public relationship. Nikienda nikiwa nimekwazika, ananiambia hapana, tulia, fanya namna hii, na ninamheshimu sana.
Tulia, fanya namna hii. Ehe. Ehe.
So nikaenda pale, alikuwa amenipea a VIP room ya watu 10, akaniwekea kahawa pale.
Ukatulia. Ehe.
Lakini sasa kahawa bwana, mtu hakuwa anaweza kukunywa. Nikaambia marafiki zangu kwanza tukule ili mtu akianguka alale kama ameshiba.
Ehe. Ehe.
So I had my good friend team of mine, about 10 of us. So we were there. Tulihesabu kura, ikifika saa 5:30 za usiku nilikuwa ni mimi nishajua opponent wangu hata akipewa kura 800 hawezi nishika.
Umeshinda. Hawezi pata. Ehe.
So tayari nilikuwa nijua nishashinda.
Ehe. Oh, okay. Ehe.
Then from there tukaenda, nikafika mahali panaitwa Mawingu, nikapata jeshi ya jalala huko, nikainuliwa juu, kurukishwa juu, nikamwambia msinirukishe na nguvu sana bwana, najua sijapata mshahara.
Watu wamefurahi. Ehe. Ehe.
Nikarukishwa hivyo. Kaenda pale nikaongea na RO, akaniambia it will take some days nipate certificate.
Before upate certificate.
So I was very tired, nikaenda nikalala. Asubuhi mapema nikasikia tu muhimu mambo inaniambia rudi tena kwa RO confirm kama alikwambia ni kwa sababu wanaweza iba certificate.
Ehe. Wanaweza cheza na hii kitu. Eh.
Nikarudi.
Ehe.
Najua hakuna kitu baya kama mtu kukuambia anaweza kunyang'anya certificate.
Ehe. Yeah.
Juu my opponent alikuwa ananiambia mimi naweza kunyang'anya hiyo.
Ehe.
So nikarudi huko. Akaniambia you are safe. Sasa ndio kaenda nikirudisha shukran, then hatukupewa certificate the same day, tulipewa the next day.
Also mkapewa.
Nikapigiwa simu na OCS, RO na the other leaders, tukutane huko.
Kazi kaisha.
Nikapewa certificate.
Ehe.
Wakati nilipewa certificate, one of my friend akanipea gari iko na public address. Sikuwa na gari ya public address. Nikapewa na mtu mmoja full compact ya gari. Msafara wa magari 5, tukazunguka the whole world.
Utembea watu asante. Ehe. Kabia watu asante. Ehe.
Tukarudishia watu shukrani.
Ehe.
The next Sunday nikaandika barua all churches of the whole world ya kushukuru Mungu.
Asante.
Sasa mimi sasa hapo nilikuwa naenda mpaka najichuna bwana.
Ehe.
Nijue kama hey bwana.
Ni mimi MCA. Sasa wewe baada ya kushinda, what does this mean to you? Mahali umetoka, ukikumbuka historia yako, ukiona jinsi umesumbukana, umelima mashamba za watu kule Nyeri, umeenda Laikipia huko na nini, Nanyuki kufanyia watu kazi, umekuja Nairobi, umekuwa hoka, umekuwa dereva, taxi driver wa watu.
Yes. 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 Yes.
Leo hii wewe ni mheshimiwa.
Yes. Yes.
Hii inamaanisha nini kwako?
Inamaanisha nothing under the sun that is not impossible. It doesn't matter your background. It doesn't matter who is your mother.
It doesn't matter.
Even if it is not known, even if you are born in the street of Nairobi, even if you live under the cave, you don't have a house.
Nothing is impossible. Nothing is impossible.
God knows your history. Yes.
Asante. So,
And God can change you, can change your life. Napenda sana kuangalia. Kuna kapicha moja nilionaga ya president alikuwanga wa, I think he was Liberia, alikuwa anaitwa Gbagbo. Kapicha alipigangwa ilikuwa imeonyeshana akiwa amezingirwa na hizi na tumbo ni kama kana kocha koo.
Yeah. Lakini finally.
And then finally akakuwa rais. Hiyo inakuonyesha nini?
Everything is possible.
Haijalishi umetoka wapi. Haijalishi mmekula shida gani.
If you believe it,
Hata kama mmelala chini, si kulala kwa kitanda, chini.
Chini unaweza fika.
Haijalishi. Wewe tu jua uko na safari ya kwenda.
And you know, I'm a man on a mission. I am a man on.
A man on a mission.
In next few years, I don't want to say how many years because God knows.
How many?
I will be member of parliament, I will be governor, and I will be someone to be counted in this republic.
Thank you.
Yes.
Thank you. So atu mahali umefika kuwa MCA si mwisho wako.
Yes. No. In fact, It is good to say, I'm praying God to be an MCA for 10 years.
Bado uko na safari.
After there, I'm going for MP. I don't mind, I don't care who will be vying.
Unataka kuwa
How strong he'll be, I don't mind. I'll be on that ballot.
Asante.
Yes.
Asante. Asante. So as we tuko sawa? As we come to close, huh?
Yes.
Watu wa Githoro Ward wa expect kitu gani kutoka kwako?
Number one, you have been lied for so long about that we'll do project tomorrow. We are starting next week. I will not lie to you. I will do what I can and I will deliver. I'm praying God. I'm working with the leaders who have been you elected. I will be working. I work with my member of parliament. I respect her so much, and she is my also my good mentor. And me and her, we are in record that I am the first MCA to be elected from my village, and not to be elected, but to vie from my village. And also, she is my first female MP in Kipipiri from the history of this republic.
Oh, so yeye ndiye ameangusha a woman, ameangusha Kimunya.
Ameangusha Honorable Kimunya.
Oh, okay.
And I cannot say anything or against Honorable Kimunya because he has been our MP for many years.
Yeah, sure.
My only blame to him is that he failed to mentor young people.
Young people to come up.
Because he could mentor someone like me. I tried to reach out to him so that I can also get mentored by him, but he failed. But I am one of the proud person because my MP now, The current MP now, Honorable Wanjiku Muhia.
The current one now.
She is communicative. She's calling me anytime. I can call her at any time.
So mna engage kabisa, mna consult.
We are engaging, and I will support her myself. I will support her, and I am sure that she will support me because we must deliver.
So that mserve watu vizuri.
Yes. She is my best MP.
Asante.
I believe that I prayed God to give me the best leadership. Number one, I got the best MP. I got the best senator, youngest, that 1 years old. And I remember one day I hosted him in my house when he was very broke. He was very, hata hakuwa na suit. I have the best governor, Honorable Badilisha, because now we have Anakuja kubadilisha.
Anakuja kubadilisha.
And you know my slogan is the new beginning. So the new beginning, we change.
Yes.
So it is my slogan first, yake inakuja baadaye.
Yes.
Tuanze mwanzo mpya tukibadilisha.
Tubadilisha. Yes.
So I got the best leaders. Our women rep is the best. She is very supportive and also very inspiring.
Oh, okay.
Very inspiring to us.
Oh, okay.
Yes. And also my boss, the president.
Oh, okay. The president elect.
Himself, that man, we love him so. Haki nauliza baba asimnyang'anye hiyo kitu bwana.
Baba asinyang'anye.
Eh, bwana.
So to our viewers, this is Honorable Isaac Mbae, MCA Githoro Ward kutoka pale Nyandarua County. And listen to this story from the start to the end. His story, many of us tume give up, tumechoka because hatukusomeshwa, hatukuwa na hiki na kile, but this man has a deep story. Kutoka ulime mashamba za watu kule Nyeri kufanya vibarua, ukuje ukue hawker Nairobi, ung'ang'ane, haukuenda high school, ujisomeshe high school in 2 years, umalize, ujipeleke college, ukuwe na dream ya kwamba you want to become an MCA, uende, your opponents waku write off because wameona una academic papers, but in the end you become the elected MCA. Mnaapishwa lini?
We are waiting for, we were gazetted yesterday.
Gazetted.
Yes. Kenya Gazette. I'm there.
Honorable Mbae.
Yes. I'm now a honorable. And we are waiting for governor to summon the special sitting so that we can be sworn in.
Okay.
Again, I want to say, remind them that I'm a student in a Pan-African Christian University.
Yes.
And I believe by 2027, I will be a graduate.
Thank you.
Yes. It doesn't matter where you come from.
We bless the Lord.
Your beginning is past. You know, the past is gone.
It's gone. We focus on the future.
Now You know how many years you remain left with you in this world? You don't know.
You don't know.
Now start thinking what kind of person you'll be next year.
To focus kwa future. Okay.
Yes.
Asante.
Thank you so much, bro. I wish all the best.
Thank you so much. Thank you.
And I'm really humbled that I have seen this journey. I have seen you walk through all this.
Yes.
And today, sitting with you here as the Honorable Isaac Mbae is a big story.
Yes. Yes.
God bless you.
Thank you so much, my mentor.
Thank you, bro.
We are walking this journey together.
Thank you.
And even in future, I think I'll make you my waziri.
Asante. Looking forward to be your waziri.
Yes.
Asante.
Or my special advisor.
Asante.
Thank you.
Asante.
Yes.
Thank you so much.
Asante.
Aye.
Bye.
Simon?